Wananchi, bunge la wananchi. Mimi kitu ya kwanza nashukuru ndugu yangu President Oyugi, Isaac, commissioners, ndugu yangu Kiberenga ambaye alikuwa deputy yangu 2020 na former commissioner kwa ile election ambayo ilipita 2020, ndugu yangu Dakrai na aspirant nani Remshot ambaye alisimama hapa town. Mimi sikukuwa nimealikwa, lakini nikasikia maneno ya kwamba ndugu yangu Oyugi alipromise watu kuku, mi pia nikakimbia nikule kabla iishe. Mumenikaribisha nikule? Yeah, mimi Gaucho, mimi sahii nimepita vita ndogo ndogo. Kupigana na mtu nani amekuwa mkubwa, nani akui mkubwa, hapana. Mimi ndugu Oyugi ni ndugu yangu. Wakati nilishinda election ya 2020 na Gorilla, Oyugi ndio mtu wa kwanza kunisupport. So mimi pia lazima nimsupport. Although kitu inafanya ni support Oyugi, wakati mimi nilishinda election ya 2020, mimi nilishikwa nikawekwa ndani, lakini kabla nishikwe, wakati walitakana wale wanaweza niandikia statement nishikwe, Oyugi wakati alipewa pesa alikataa, akasema hawezi wekea Gaucho robbery. Lakini hao wengine waliniandikia statement na nikakaa industrial area 2 weeks na nikatolewa na bond ya 600,000 ambayo hiyo kesi nimemaliza this year mwezi wa 4. So that's why watu wengine wakiona nakuja ama nilisupport Oyugi, na support Oyugi kwa sababu yeye pia alinisupport na hakunipinga kwa hiyo wakati yote. So mpigie makofi. Ya pili, kitu inafanya ni support Oyugi, Oyugi ametoka kwa mkono ya Raila. Ni vile alikimbia namna hii, mambo ikaribika, lakini hapa karibuni atakaa na Raila kwa meza ili abatizo aende mbele. Mambo ingine ambayo umesema ya President William Ruto na mambo ya nani, mambo ya Agnes Kagure. Mimi ndugu yangu Oyugi ningekuomba tu na unyenyekevu, kama mtu ambao nimekuwa kwa hii siasa kidogo kuliko we kidogo, ya kwamba ungekubali bunge iende kwa njia ya kusupport any political party saa hii mpaka 2027, kwa sababu tukianza mambo ya political party leo, bunge ita divide na itakuwa na vita. Nataka kuambia na example ya Youth for Youth. Youth for Youth ilikuwa movement mzuri. Wakati Youth for Youth ilikuwa na movement mzuri, wengine wakaanza kusupport Sakaja, wengine wakakuwa na support Babu, wengine wakakuwa na support nani, wakakuwa na support ule nani, wengine Agnes Kagure. Ikakuwa vijana wenyewe wanapigana wenyewe kwa mtaa. Mimi singetaka bunge hapa ikuje ya kwamba chama ya Kagure sijui ODM wapatane hapa, sijui chama ya Ruto ipatane hapa. Tunge make sure ya kwamba bunge imekuwa ikuwe upande ya wananchi kudefend interest ya wananchi. Namna hiyo. So ya mwisho naomba ndugu yangu Oyugi, wale wanapinga wewe usiwapige. Ule jamaa wetu mnaona ule Joakim, usipigane na yeye. Wachana na yeye. Ili vile tunapinga watu wengine wanapinga Ruto, wewe pia kubali bunge la wananchi kuwa na demokrasia kwamba wengine wanaweza kucriticize wewe ndio ufanye kazi. Ukikuwa ya kwamba kila mtu wako na wewe, then utajua ukikosa. Wengine watanini tu, lazima wengine wakuwe two term, wengine wakuwe one term, si ndio? Si two term iko kwa katiba na one term pia iko kwa katiba. So mimi ningeomba ya kwamba hapa ndani tusikubali. Ya mwisho, mimi niko na wewe kwa serikali, lakini iko kitu ambayo president juzi na watu wake walikuwa wanajaribu kufanya, ambayo hata kama wewe tuko kwa serikali na wewe lazima tupinge hiyo. Mambo ya kuongeza term limit ya president na wabunge, hiyo hatuko hapo. Ama namna gani? Ama namna gani? Hiyo mimi na support President William Ruto, lakini mambo ya kuongeza term limit kwa president na kwa MP, hiyo hatuko hapo na tui support. Asanteni na Mungu awabariki.